Asanteni. Mnaweza kunipa Wiper? Wiper. Asanteni, asanteni, asanteni. Tumekuja leo kwa sababu kulikuwa mazishi ya askofu hapa na tukatoka hapo, lakini tukaona lazima tuwasalimie. Ndikwazia mno mutu yonesa mwealumu waikuziokana tena kana mwaziata nikwazia no kikuta andu mangelani mbaitu mwe tayari emuno etu ni ukola alama kwa zitu no etu ni ukola kwoko yolo. Kwa hivyo mimi leo hapa tuna wageni. Si mnamjua Seneta Kavindu? Huyu Seneta Kavindu kwa Senate pamoja na Seneta Maanzo ameonekana mahali. Wao walisimama na Riggy G, tuwapigie makofi. Akala pale kuna wakili anaitwa Njiru Ndengwa. Alimuuliza Mutuse Mwengi, "Are you with us?" Ndio yule. Haya, pale kuna deputy governor wenu pale. Deputy governor Wavinya huyo. Wewe governor, wewe, I'm introducing you. I'm introducing the deputy governor. Governor mwenyewe Mama Gangari yuko hapa. Asanteni. La leo tuko na wageni maalum. Who is that one out there? Huyu na simuelewi vizuri. Na hapa kuna Mheshimiwa Kala, wakili Kala kwa hapa. Hapa kuna Mubango ni wa Bwana Munyaka. Si mnamjua Munyaka? Asanteni. Basi mimi nitawaalika pengine gavana wasalimie, alafu ndugu zetu hawa wangapi wanafurahi kumuona Riggy G? Asante. Anaitwa the truthful man. Alafu kuna ndugu yetu pale Eugene Wamalwa. Yule ni mtoto wa Ingo. Kwa hivyo kabla wasalimie, baitu nendano sio mwanyo nemwei ila ingetwazya nyamone kyamanete mana yunende kyamanie eto umeadha ngo ala kwa zetu umeadha ngo koko yulo. Na kuna sababu. Sababu ni kwamba uongo Kenya umeongezeka kiwango ambacho wananchi hawezi kuvumilia. Maisha yamekuwa magumu, ni kweli si kweli? Wangapi wanasema maisha ni magumu hata kushinda mwaka jana? Tunajua wana mpango wa kuongeza, wanataka kuongeza tena, wanataka kuongeza tena ushuru. Si unasema, unajua Ruto alikuwa anaitwa bwana ushuru, si ni Zakayo? Na hayo majina yote amekubali, hayo majina yote amekubali. Na wana vijana wetu mwaka jana wakasema, Zakayo shuka, usiposhuka tutakata mti. Wangapi wanasema akiongeza ushuru tutaukata tena? So there can be no taxation without representation. Hii mambo ya ukora ukora kila wakati haiwezekani. Kwa hivyo wakati huu, safari hii, sema safari hii, safari hii ni ukombozi. Wangapi tayari kujikomboa jameni, kukomboa Kenya hii? Kwana tutarudi leo tu ni kionjo, kumbe nyinyi mnaweza kutoka nyota namna hii hapa Chumvi. Mumetoka wote kwa sababu tunajua kuna shida, kuna shida nyingi zaidi, na sisi tutahakikisha kwamba haki inafanyika Kenya hii. Wangapi wanataka tuungane sisi zote zote hapa? Wangapi wanasema tuungane na Riggy G na Eugene na wale wengine? Mundume tu mwenukia katwe mwenukia. Alaka Kasongo naye nukie kwako yolo.
Kwa hivyo tunasema asante Gavana Wavinya kwa kushikilia vizuri. Ngoja kabla pengine atakamilisha, ama unataka tukaribishe? Unataka tukaribishe ama umalizie? Asante. Kwa hivyo wangapi wako na Gavana Wavinya wanamshikilia kabisa? Haya, ngoja basi ndugu yangu Riggy G awasalimie, alafu Eugene awasalimie. Thank you.
Haya, watu ya Masaku hamjambo? Baito muyaseo, muyaseo ege, muyaini museo, mavinda onde, andu aitu muriega, muri okuo. Nisalimeni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Machakos yenyewe kwa gavana Wavinya Ndeti, mama wa nguvu. Mnamshikilia huyu mama. Mama aendelee asiendelee? Mama anaweza hawezi? Sasa nyinyi watu ya Machakos, mimi nimekuja hapa kuchukua ripoti kwenu. Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa. Hapa kwenu mmemfukuza Kasongo. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee, mnasema na sauti ya juu one term. Harambee! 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 Nikisema Kasongo mnasema one term. Kasongo! Kasongo! Huyu mtu alikuja pale kwetu na Biblia akatudanganya. Si mnajua alitudanganya? Nyinyi mlikuwa mnamuelewa. Sisi kama tungesikiza nyinyi hatungepotea. Lakini sasa tumemjua. Tunamuonea 18. Tunataka tushikane na nyinyi. Na huyu Kalonzo mimi nafanya kazi na yeye kama chanda na pete. Mnataka tushikane na huyu kiongozi? Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi. Tumeona magazeti wanajaribu kuweka propaganda ati sisi tunaweza kosana. Sisi hapana wajinga. Sisi hatutaki kusema kitu saa hii. Kazi yetu ni kuunganisha kura zetu. Mwaka ujao huko mwisho tutaketi chini tusikizane, tukubaliane ni nani atapeperusha bendera ya kufukuza Kasongo. Mngetaka namna hiyo? Wangapi wanasema tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja? Kwa hivyo nyinyi Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Gen Z mko? Gen Z mko? Gen Z nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Na tunataka muandikishe vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu mtaamka saa 9. Kasongo aende wapi? Aende wapi? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Haya, tukisema Kasongo one time, Kasongo, Kasongo, tumekubaliana watu ya Machakos. Alafu mtamshikilia huyu mama wetu, mama wa nguvu, mtamshikilia na seneta wetu. Alafu huyu kiongozi Kalonzo Musyoka mumuombee na mumshikilie nyumbani, mumpatie nafasi asunguke Kenya. Hapa nyumbani mumshikilie, mtamshikilia, mtamshikilia. Kwa hivyo hata msipoona yeye nyumbani, mjue ako kazini ya kuzunguka Kenya. Kwa hivyo nataka mpatie ruhusa hapa nyumbani, mumshikilie atembee na sisi Kenya. Wangapi wanapatia Kalonzo Musyoka ruhusa atembee Kenya? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Halo? Halo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Adu mama saku muyaini museo.
Mavindaone Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi basi. Kwanza watu wa Machakos, tunashukuru gavana wa nguvu mama wetu Wavinya Ndeti kutualika hapa. Mumeshikilia gavana sawa sawa. Leo tumekuja mazishi ya Pasta Nzola hapa hapa, lakini tulikuwa hapa mwaka jana kumzika Gen Z wa kwanza aliyeuawa. Tulimzika Machakos County, aliitwa Rex Masai. Huyo alikuwa mjukuu wa yule Muindi Mbingu, si ndio? Na si mnajua huyu Wavinya anatoka kwa hiyo familia. Leo tuko hapa kuambia watu wa Machakos mukae gangari, sababu kuna jamaa ameua watoto wetu majenzi, sababu walipinga wakasema hawataki aongeze ushuru. Huyo mtu anaitwa Zakayo. Zakayo mwaka jana alileta Finance Bill 2024 akasema ataongeza ushuru, mupende msipende. Mwaka huu hii mwezi wa 6 Zakayo anataka kuongeza ushuru tena. Sisi tunasema Zakayo amekatalia juu ya mti, tunataka ashuke. Watu wa Machakos, ashuke asishuke? Na tumemwambia akikatalia juu ya mti ati anaongeza ushuru, huo mti tufanye nini? Huo mti tufanye nini? Wangapi wanasema tukate mti Zakayo anguke? Mwisho Machakos, nataka niwaombe, mumeona huyu Stephen Kalonzo Musyoka, mumeona Riggy G hapa, mumeona Wamalwa hapa. Tuko tunaunda timu ya kupeleka Zakayo nyumbani 2027. Muko tayari? Mtatuunga mkono? Na sisi hatuwezi wacha Eastern nyuma. Ule ukombozi wa kwanza, Jomo Kenyatta alikuja hapa akawa na rafiki anaitwa Nge. Uhuru wa pili tukakuja hapa kutafuta Mzee Nthenge tukiwa na Muliro, tukiwa na Jaramogi, second liberation. Leo tumekuja hapa for the third liberation kuomba watu wa Eastern, Machakos, Ukambani, murelease Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Uko tayari twende tuunde serikali? Wangapi wanasema Kalonzo atembee na Gachagua na watu wa serikali?
Baitu mwaseo pamoja na mkishikana, hii maneno mnaambiwa ati mtawachana, mnawachania mwachanie nini? Nyinyi ni wanaume bwana, kaeni kama wanaume. Si ni sawa? Mekaleta chao, mekaleta ume nenyu baba sakwe ni mukwatiye kana ndi mukwatiye? Nini mukwatiye? Nikale ngangari kana ndikekale ngangari? Alama kwasia nikale ngangari mboni ina moko. Asanti, asanti. Kwau ije nendo mutabyonge wemwe na nikenda for Your Excellency will allow me. Ninatabiwe kuna mtu, kuna Ndiye yitawata antelope. Antelope ilikuwa inazaa. Antelope ikizaa kukatoka Masai na mkuki. Na yeye Masai pale antelope inazaa, simba ikatoka huko. Sasa huyu mtu wa mkuki anataka kukula hii nyama ya antelope. Na simba anakuja naye anataka nini? Nyama. Kukakaa kidogo, moto ukafanya nini? Ukatokezea pande nyingine. Sasa hii antelope ikakuwa hapa katikati. Sasa huyu Masai akatupa mkuki. Mkuki ikaingia kwa mdomo ya nini? Ya simba. Na yeye saa hiyo huyo antelope, yeye alikuwa na concentrate na kufanya nini? Na kuzaa. Yeye hakuona Masai, hakuona simba, hakuona moto. Yeye alikuwa na concentrate na kufanya nini? Kuzaa. Kukakaa kidogo, akiwa karibu kuzaa, mvua ikakuja. Mvua ilipokuja moto ukafanya nini? Antelope na moto ulipozimika, huyu Masai akasema huyu antelope amezaa tu saa hii, nyama yake haitakuwa mzuri. Antelope na mtoto wake wakafanya nini? Si wakapona? Nyinyi mnataka tu concentrate kwa kazi ama tuingie kwa siasa mingi ya watu? Mwenda mama a concentrate where kana mwenda mama alike kinenene.
Thank you.
Nikaleta ndiesu, nikaleta antelope. Asante andu maitu machumbi ni mwendete Ngai na mwathime.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Acha tusikie Senator Ngangari pia, ka Senator kama mama. Senator, microphone. Ngoja patiwe. Well done. Mheshimiwa Mubango na ndiye ba.
Halo? Halo? Wiper! Wiper!
Wiper.
Andu machumi mwaseo. Mwaseo lingi. Nimuona munene itu Kalonzo. Nimuona Rikishi. Nimuona Wamalwa. Basi mumane Kenya yonthe yiva. Na yu twendee na umantha kivila kiku. Tiwa. Ila imwe mwaema utwona mukamanya tuendie na munene kumantha kivila cha usumbi ni mwewa. Wachumwa ni naivaa ya Kawangware. Na ninewa ni Bishop wita wa Ruto. Nuke ni munene ni wa kumwilichan bedroom ya Ruto longe kuya Sikoi. Ni mwenda tui Sikoi. Tukate kivila kwa na tuithi Kikuyu na tuithi kuya Ingo na Kisumo na kula syakwa imukwatia. Nimukwatia kula syakwa kwamba na kwako.
Thank you. Wakili Njiru.
Asanteni sana, mubariki.
Ngoja tusikie Wakili Njiru pale.
Wapi nduru ya Wamalwa? Wapi nduru ya Martha Karua? Watu wa Machakos, wacha niwaambie namna hii. Sisi tuko tayari kushikilia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awe rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya nini? Nyinyi muko tayari? Nikimalizia niambie Kasongo hivi. Wakati huu siri ni moja, siri ni ngapi? Siri ni Kasongo must. Kasongo must.
Go.
Kasongo must.
Go.
Yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana bila, yote yawezekana. Nikimalizia, kati ya Riggy G na Kasongo mnaweza kuamini nani? Kati ya Riggy G na Kasongo mnaamini nani? Kati ya Kasongo na Kalonzo mnaamini nani? Kati ya Kasongo na Kalonzo mnapenda nani? Mnapenda nani? Kalonzo ametosha, hajatosha? Ako sawa, yuko sawa?
Thank you.
Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go.
Asante, ngoja wakili Kala, alafu akuimbiwa Senator Maanzo ako kule pia. 1 minute.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nye ndinena maundu maingi kila kivo nina utanu mwingi pyu kuona His Excellency Kalonzo Musyoka na Riggy G na Wamalwa makwatene outi undu museo.
Chakeli nye na Manzo na Ndengwa Njiru twai umwe katika mawakili ala tunatetea Riggy G aeke kudhulumiwa ni Kasongo alama yase Kasongo enu kemeanata
Thank you. Patea.
na ithuĩ twatũmĩtwe nĩ Daktari Kalonzo wa Musyoka tuhakikishe kana Gachagua ndanadhulumiwa.
Thank you.
Ithuĩ twithwa vaa tukwatiie via na twina mama Wavinya Ndeti na twithukuma mpaka mwisho mwe inetha nenyu.
Thank you. Haya, kuna Mheshimiwa Senator Maanzo. Wangapi wanafurahia Maanzo? Asalimie. Thank you.
Aya, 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 mbaitu mweseo mweseo ingi nimuona mubisi naiwona namalitamo nendo mutavyo kindu.
Usite Maanzo. By the way, wait. Usite Maanzo, Uzune Mwangangi, Deputy Governor.
Ah, sorry, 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 sorry.
Maanzo anakuja tu, thank you. Like, very briefly.
Nye nendo mutavyo kindu kimwe mbaitu chali mwinewie kindu kitawa finance bill na imunewie munene waitu Kalonzo atwia andu maukamba ala membunge maikatato kuna Riggy G enuke nimunewie tu na imwisi ala manakuni enuke. Nye nendo mutavyo kindu kimwe kurela yukite tiyasia timbwe tina wa Kalonzo andu asu onthe AKAPO box home ni sawa sawa. Hao watu wote wapi? Nyumbani. Asante sana.
Thank you. Mheshimiwa Mubango ne. Mheshimiwa Munyaka, thank you.
Mubango, asante sana. Jasa ni mumbese. Tina neno kana na Ruto ku. Yende nena ziyothi ya Ruto la wa wabute na tiwa wa chukunele. Ruto ne watukie mundu wa bongo. Na watukie mundu wa kwa sana sito. Necho kitumi tumolete biyo kana tiwende. Twasya Ruto must do what? Ruto must do what? Asante sana.
Mheshimiwa Senator Maanzo,
Baitu mwacha. Wadagai wiper, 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 wiper. Mnakumbuka Mlolongo 4? Vijana wetu walishikwa pale Mlolongo, wawili wakapatikana wameuawa, mwingine hapa Machakos na wawili hapa Machakos bado kupatikana mpaka wa leo. Tunajua walishikwa na serikali ya Ruto, wakakuwa kidnapped na wakauawa, na wengine hawajulikani mahali wako. Jamani, mtu ambaye anaua watoto na Gen Z ni mzuri? Ruto afanye nini? Tell me, Ruto must go. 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 Tafadhali vijana, chukua kitambulisho kama una, na IEBC ikifunguliwa, chukua kura ndio tuweze kupeleka Ruto nyumbani. Asanteni sana.
asante. Nataka nikamilishe nimutabie umba itu. Nimumbethukisio ndo tukwika. Gavana Wavinya, Senator Kavindu na Maanzo, Gavana Mutula, Gavana Malombe. Tafadhali iyobei kabiu kuli. Siana ila situite na ibande, siose ibande, nimazi makwasi mamanenga ibande. Mose ibande na ende ndatika makosa ibande at the same time. Maondo atatu mukosa kibande kura yuke mose na tikiti wa Wiper na wakwetha na umo mfukoni. Nyama kwa ikomba ito wangapi watafanya hiyo? Mwisho tunasema hivi. Leo ni tarehe 15 mwezi wa April. Mimi nawatakieni Pasaka nzuri kila mahali wa Kenya wenzangu. Lakini wakati tukijiandaa wakati huu mgumu wa kusulubishwa kwa Yesu, tukumbuke kwamba mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Ogolla aliuawa na kisingizio kwamba ndege yake ilianguka. Hakuna mtu anaamini hiyo report. Kwa hivyo nasema Kenya hii haiwezi kuwa ambayo inaongozwa na msimamo wa kuua viongozi, hata kama ni viongozi wa jeshi. Tunajua kwamba Riggy G leo hii ameandika statement. Huyu Riggy G ameandika statement akisema Inspector General wa polisi aambie hawa polisi wetu hapa afadhali. Walitumwa juzi, Riggy G akienda kanisani wakaingia magoons kule na kutaka kumuua ndani ya kanisa. Wangapi wasema hatutakubali mambo kama hayo? Wasikie hii.
Wakimguza Riggy G hawatakuweko tena. Wangapi wanasema tunakataa watu kuzingiziwa? Wangapi wanasema tukiita maandamano kama atazuiliwa tena kwenda mahali patakatifu kama kanisani, Riggy G akizuiliwa asiingie kwa kanisa, sisi zote tutatoka tupeleke hiyo kanisa. Wangapi watafanya hiyo? Kwa hivyo wajue wakiguza mmoja wetu wameguza Wakenya wote, na tutasimama imara kutetea haki yetu ya kikatiba. Hata wakati huu mjue Rex Masai ambaye tulimzika pale Ngelani, haijajulikana kwa nini aliuawa, na sio yeye peke yake, he was the first one to fall. Vijana zaidi ya 70 waliuawa. Kwa hivyo lazima haki ipatikane. Ni haki ya kila mwananchi kufanya maandamano ya amani. Kwa hivyo tukiitisha maandamano bila usipige mtu na mawe, ni haki yako ya kikatiba, na hakuna mtu anaweza kuchukua haki yako hiyo. Kwa hivyo mbaito yu eyo mbani icha nikebikie alama kwa zakathi kibikie kwako yolo